Sasa.
We need to change first.
Tuokoke sasa.
We need to change.
Tuache dhambi sasa.
I want to abandon sin.
Maisha.
Any witchcraft.
Kila mateso shetani ashindwe.
Any with the devil to be denied.
Majini.
Nilikuwa siwezi kuongea. Mama, nilikumbuka.
Haleluya! Tutapika mikono ya mwisho na unaenda unasalimia kwa hata bantu ine tano, unebambia karibu sana muwapo ya Mungu. Amen.
Kelele kisha unalamu hata ula ashikusalimia yake musite wendo mulamukia se tu tuko mukanisa hii anafasha kishirani. Kama bari kukata food stamp haina mimi nilenda kubambia bakukate. Haleluya! Pika kelele, pika shangwe, salimia ndugu yako. Salimia ndugu yako. Salimia ndugu yako.
Loué, loué, loué. Loué Jésus, loué. Oh, Kaiba, Kaiba,
Yes.
Kaiba, Kaiba,
Karibu sana, karibu sana.
Kaiba, Kaiba.
Jésus.
Amen.
Gloire à Dieu.
Jésus.
Hallelujah.
Sana. Pastor atanisamee kidogo tu niongee kidogo kisha niimbe.
Unasema
Utanisamee niongee kidogo tu kisha niimbe mzee.
kidogo tu juu ya muda, sawa.
Kidogo tu. So niko na mtu mwenye nataka kushukuru hapa sana kabisa ambaye alinisaidia na mpaka sasa ananisaidia sana. Leo nimepata neema na muone yuko humu. Alikuya tu me sikuwa kama atakuwa humu. Unaweza kutoka Afrika kufika hapa Ulaya iko blague. Mimi mwamba alinipatia poison mara tatu. Turu ya mwisho nitafuta kufa kabisa. Lakini ingekuwa ule mama pale, mama kunizala, mama bora, kama sasa nishakufa. Mama alifanya effort mpaka nikafika hapa. Ndio maana profiter siku ya leo, siku ya mama. En tout cas namshukuru sana kwa yote na ndio nafanya effort mpaka leo mimi nafika hapa. En tout cas mama, niko na kado yako.
Gloire à Dieu.
Niko na kado yako. Sasa nitoka hapa kabisa, kado yako iko.
Amen.
Yeah. Nimejificha chini ya mwamba. Nimejificha chini ya mwamba. Ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki. Ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki. Macho yako yasifungwe pako niokoe, wewe ndio Bwana wa mabwana. Nimejificha chini ya mwamba. Nimejificha chini ya mwamba. Ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki. Ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki. Macho yako yasifungwe pako niokoe. Macho yako yasifungwe pako niokoe. Wewe ndio Bwana wa mabwana. Kosa langu ni nini Bwana, ili dunia inichukie? Niliwaamini ni marafiki, kumbe wakanitokea maadui. Mikono walionipigia, kumbe tena ni mipanga wanatia makali juu yangu. Mikono walionyesha kwa mbali, kumbe itanigeukia mikuki. Mutu mwivu na wachuki, mutu wa kanda Na mutu mwenye iko anatafuta mwenzake wapi anaweza kumkimbilia. Tena mfamie ya maragi, Ukitaka jifananisha nami mpaka wende uingie mumaji, angalisho wakikumenya unaweza kugeuka jina lako Kiembe, mimi nabaki Kabe. Tena mfamie Yashu, unaweza kuniuza musoko ukanipeleka kumukono, kisi unataka sikatale, lakini ukinifikisha kwako, ukipima kuleta kisu mpaka ndakwambia usisahau na lungo, kwani ukipima kunikata na mimi sasa nitanenepa. Vita si yangu, vita ni ya Bwana, ili kutetea wenye haki hawezi kulala usingizi. Papa, papa yo, papa yo, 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 yo. Papa, papa yo, papa yo, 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 yo. Papa, papa eh, papa yo, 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 yo. Papa eh. Nimejificha chini ya mwamba, nimejificha chini ya mwamba. Ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki Baba, ewe Bwana muteteaji ya mwenye haki, macho yako yasifungwe mpaka uniokoe, macho yako yasifungwe mpaka uniokoe, wewe ndio Bwana wa mabwana. Ah, merci. La promesse de Dieu, ce que l'homme t'a promis peut ne pas se donner. Ce que l'homme t'a promis peut ne pas se réaliser. Oh, oh. Ainsi dit le Seigneur, sukase kokisama. Elobi Yahweh, sukase kokisama. Kolo Yesu alakaki ngai libala. Kolo Masiya alakaki ngai libala. Alobaki yanga na Yesu kalilita. Yesu alobaki yanga na Yesu kalilita. Voilà, merci, merci, merci. Nzambe apambola bino. Merci, merci.
Yes. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Hallelujah. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na mgeni ni mnamfahamia vizuri. Amen. Si ni vile? Na kuomba ikala kimya, tulia, tushikie neno la Mungu na utaombewa na utaponeshewa. Leo ni siku yako. Amen. Sawa, mtawale uko na watoto, mkamate watoto, atupende makelele. Ni vile. Mungu wa neema awabariki sana. Tutapokea baba yetu Papa Bishop Robert. Pika mikono wakati yuko nakaribia. Pika mikono mzuri mchina la Yesu. Gloire à Dieu, gloire au Seigneur.
Naam, asante, asante sana baba mchungaji.
Thank you, Pastor.
Nichukue nafasi nyingine adhimu
I want to take another chance
ni wamshukuru kila mmoja aliyepata neema ya kuwekwa hapa.
to say thank you to those who are here tonight.
Tumeanza jana mkutano wetu
We started yesterday,
na tunamaliza next week
and we're going to finish next week.
on Sunday.
Yes, Sunday.
Kwa hiyo wale waliokuwepo jana, Yesu amejidhihirisha akiwafungua na kuwaponya,
For those who were yesterday, God has healed them and helped them.
na leo ni zamu yako wewe.
And today is your day too.
Amina.
Amen.
Tumpepee Bwana.
Please, can you wait for Jesus, please?
Naamini mmeshachoka sasa.
Looks like you are tired, huh?
Uwezekano wa kulala ni mkubwa zaidi.
Looks like you want to sleep, huh?
Mshike jirani yako muulize, wewe bado uko fiti au umechoka?
Speak to your neighbor, why are you so tired?
Na sasa neno linapoanza unakuwa umeshachokea muda mrefu.
By the time we want to hear the word, you're already exhausted.
Kwa hiyo ninachelea kwamba utalala.
Looks like you want to sleep, huh?
Amina.
Amen.
Lakini namuomba Mungu akupe, akuondolee usingizi na uchovu,
I pray to God to remove the spirit of slumbering.
upate chakula cha kiroho.
Then you can hear the word of God.
Haleluya.
Amen.
Naam, basi nisipoteze muda tumuombe Bwana Yesu.
We're going to pray.
Baba, uketie mahala pa juu palipoinuka,
Heavenly Father, in the name of Jesus, we beg you tonight, Lord,
tunakusihi tena jioni ya leo, mkono wako ulio hodari umguse kila aliyoko mahali hapa.
your hand to touch each and everyone who's here.
Yeye anayesikia akiwa mbali katika state yoyote hapa Amerika,
Those who are going to hear from far, from any other state here in the U.S., those in Australia, Europe, Africa,
anayesikia akiwa Australia, akiwa Europe, akiwa Afrika, Bwana useme nasi.
Lord, speak to our heart.
Mkono wako ulio hodari, kila anayeenda kutazama kipindi hiki apokee kitu kutoka kwako.
Your hand. Those who are going to watch tonight, let them receive your word.
Kazi za wachawi, kazi za giza zishindwe katika jina la Yesu.
The spirit of witchcraft, the spirit of darkness, we rebuke it right now in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tumpepee Bwana.
Please, can you wait for Jesus Christ?
Haleluya.
Amen.
Basi ukitaka kufuatilia vipindi vya Bishop Robert, unaenda kwa YouTube yako unaandika Robert TV Tanzania.
If you want to follow his message, go Robert TV Tanzania.
Utapata program zote, shuhuda zote, neno na kadhalika.
And you can get all the messages and testimonies.
Naam, somo letu ama ujumbe tutakaosikia una kichwa kuchinja, una kichwa, somo ambalo tunakwenda kulitazama jioni ya leo una kichwa kuchinja, kuharibu, kuiba, kuchinja na kuharibu.
Our message is based on stealing, destroying.
Amina.
Amen.
Aha, sauti imekaa vizuri sasa. Ndio tunasema kuiba, kuchinja na kuharibu.
Stealing, killing, and destroy.
Yes. Yohana 10 mstari wa 10.
John 10.
10. John chapter 10:10, Biblia inasema mwivi aji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Can you read it in English?
John chapter 10, verse.
10.
John chapter 10, verse 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full.
Ndio. Tutachukua muda uliobakia kuangalia maneno matatu:
We're going to speak about three things.
kuiba, kuchinja na kuharibu.
Steal, kill, and destroy.
Maneno mangapi?
Three.
Ukishindwa kushika yote, shika moja tu.
Well, if you can't manage those, get even one.
Hata unaporudi nyumbani kwenu kule uliko, ukumbuke neno moja katika haya matatu.
Even if you go home, now remember one from these three.
Amina.
Amen.
Ndio.
Yes.
Tuanze na kuiba.
Let's speak about steal.
Tunapozungumza kuiba,
When we speak about stealing,
tunazungumza mwizi
we speak about a thief.
anayekwenda nyumbani kwa mtu kuiba.
We speak about the thief who comes to somebody's house and steal.
Unapozungumza kuiba hapa Amerika, huenda isi sound sana.
Here in America,
Hakuna wezi kama kule kwetu Afrika.
stealing from somebody's house, it doesn't sound.
Utaona kila mahali milango iko wazi, hakuna grills, hakuna fences nyingi.
Here in
Magari yote yapo kama yadi tu mahali fulani. Hakuna mtu mwenye tamaa ya kuiba hapa Amerika.
America, if you go to people's house, the doors are open. There's nobody who can go inside and steal, like Africa.
Amina.
Amen.
Sisi sote tumetoka Afrika, kwa hiyo hakuna usichokijua kule kwetu.
Everybody comes from Africa. We know what happened.
Kwa hiyo sasa kwa mwizi anapoingia ndani ya nyumba
For the thief, when they go into somebody's house,
anakwenda kuiba.
they go to steal.
Lakini mwizi yuko strategic, ni mtu wa mkakati. Anapoingia kwa nyumba ya mtu
When thieves goes in somebody's house,
haibi vitu dhaifu,
they don't steal something easy.
haibi vitu vidogo vidogo.
They don't steal small things.
Ni mtu mwenye shabaha.
They have with a mission.
Amina.
Amen.
Akiingia ndani ya nyumba ya mtu anaiba kitu chenye thamani.
If they go somebody's house, they steal something very special.
Kwa hiyo kama anaingia kwako, anatafuta cha kwanza ni pesa.
If they go in your house, they want your money.
Kwa hiyo atakuwekea gun,
They're going to put the gun for you.
anasema lete nini?
They say, bring your money here.
Pesa.
Bring your money.
Naondoa uhai wako usipoleta pesa.
And if you don't give me the money, I'm going to kill you.
Akikosa pesa, anaweza kuchukua vitu vyenye thamani zinazofuatia.
If they can't get the money, they can get other important stuff in your house.
Anaweza kubeba TV yako, anaweza kubeba vitu vyenye thamani zaidi kidogo ya pesa.
Can get your TV. They can get anything which is there.
Lakini kitu cha thamani kwa mwizi ni nini?
But the most important thing for the thief, it's your money.
Ni pesa. Amina.
Amen.
Haibi mikeka,
They're not going to buy the mikeke
haibi magodoro, haibi viti.
or the makodoro. They can steal the chairs.
Ni kweli?
Yes.
Hakuna mwizi anayeingia ndani akabebana na kiti kwamba anatoka nje ameiba.
No thief can go in the house and take the chair.
Anachukua vitu vyenye thamani.
They take the important things in your house.
Are we together?
Yes.
Anachukua vitu vyenye
They steal the special things.
thamani.
Special things.
Kwa hiyo anapochukua mule ndani vitu vyote, kuna mwingine atabeba kila kitu anachokiona.
Now, if they get everything they want, they're going to take whatever they see in the house.
Ukienda kule Kongo,
If you go in Congo,
uko nako kwenye vita huko, wakiambush gari, pesa.
there's war in Africa. If they get somebody, money first.
Pesa.
Money first.
Kila mahali pesa. Wakikosa pesa wanakuvua nguo.
No, if you don't have money, they're going to take your clothes from you.
Yaani kabla hawajatoa wai, kwanza wanatoa kila chenye thamani kwako. Kama una dhahabu wanachukua.
But first thing, they're going to take everything.
Amina.
Amen.
Kama una dhahabu shingoni, una dhahabu kwenye masikio, wanafanya nini?
Any jewelries, they're going to take everything from you.
Wanachukua vyote hivi. Amina.
Amen.
Wanaangalia cha pili, kama una chakula wanachukua.
If you got food, they're going to take it.
Kwa hiyo wanaweza kuvua nguo wakakuacha uchi kabisa.
Then they can take your clothes and leave you naked.
Ni kweli?
Am I lying?
Wamechukua vitu vyote.
They're going to take everything from you.
I'm talking with somebody here. Kuna mtu nasema naye hapa.
Tunasemezana na mtu. Kuna mtu anashikia.
Sikiliza, anabeba vitu vyote.
They're going to take everything from you.
Lakini ukiona nyumba,
Now, if you see the house,
mwizi ametoka ndani ya nyumba na vitu vyake,
if the thief comes out of the house,
ameacha nyumba ikiwa salama.
are they going to leave the house in peace?
Imepigwa rangi, ina grili zake, nyumba iko sawa sawa, lakini ameondoka na vitu vyenye thamani.
The house is going to be destroyed. The house has everything. The house is going to be good. But they take the special things out of there.
Nyumba inabaki vile vile, imepambwa, ina taa, ina kila kitu,
The house will remain the same the way it was.
lakini haina thamani ndani.
But they don't have the special things in the house.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema mtu aliyeokoka ni nyumba ya Mungu.
Now, the Bible declares for somebody who believes is like a house of God.
Mtu aliyeokoka ni nyumba ya Mungu.
A house of God.
Vitu vyenye thamani kwa Mungu ndivyo shetani anakuja kuviiba.
Now, the special chains in your house, that's what the devil comes to steal from you.
Mtu yote aliyeokoka anaitwa nyumba ya Mungu.
Somebody who believes in God is somebody, is Jesus' child.
Ukiwa ni mtoto wa Mungu umeacha dhambi,
If you are a child of God, you repent from your sin, you are a house of God.
wewe ni nyumba ya Mungu. Mwivi anayetajwa hapa akija kwako haibi magodoro, huna magodoro kwenye moyo.
The thief we are speaking about here, if he comes to your house, they don't steal magodoro.
Anaiba vitu vyenye thamani.
They speak special things.
Vitu vyenye thamani kwa mlokole
The special things from you, your prayer life, giving to God,
ni maombi, utoaji, kumtumikia Bwana.
saving God.
Hivi ndio vitu vyenye thamani ambavyo hivi ukiwa navyo ndani ya moyo una hazina muhimu sana.
Those are your special things to God. If you got those things in you, you are a very special person.
Una vitu vyenye thamani.
You got special things in the church.
Kwenye kanisa tukiwa na waumini waombaji wanaotoa muda wao kuomba, kufunga, shetani anajua hawa ndio wenye thamani.
If you have an intercessors, you get people who pray a lot, they fast. The devil knows these are special people.
Anaogopa hao.
They're going to scare of them.
Waumini wa kawaida wanaokuja kuimba tu, hana shughuli nao, hawawezi kumtisha.
But for those who come and just sing and dance, they won't check the devil.
Anaogopa muombaji.
He's scared of somebody who pray a lot.
Akishaiba uombaji kwako,
If they steal your prayer life, you remain a house, but you are not, you don't have life in you.
unabaki nyumba, lakini una thamani. Kwa Mungu una thamani. Unabaki muumini tu, Bwana asifiwe, lakini una thamani.
Before God, you are not special anymore.
Huwezi kuomba, huwezi kukemea pepo, huwezi kufanya chochote.
You can't pray. You can't chase the demons. You can't do nothing.
Huwezi kumhubiri mtu akaja kwa Yesu.
You can't preach to somebody.
Unabaki tu jengo halina thamani.
You are just empty thing, cup.
Are we together?
Yes.
Mshike jirani yako muulize, wewe una thamani? Una
Hold your neighbor and say, are you important or not?
thamani? Imeshaibiwa.
Or your special belongs have already taken from you.
Shetani amechukua maombi yote.
The devil has taken your prayer life.
Leo hata kuomba saa moja huwezi.
Even to pray for 1 hour, you can.
Wakati mwingine hata kuombea chakula hujui.
Even to pray for the food, you can.
Wakati mwingine kuombea watoto wako hujui.
To pray for your children, you can.
Kuna muumini Ameshajishibia maisha ya duniani, hata kuomba kwake ni shida.
Now there's a Christian, they can't even pray.
Ukimwambia simama omba hapa, huwezi kuona analalamika.
If they say stand, Father, Father, you bring me here.
Baba, umenileta mahali hapa na kusii kwa ajili ya Amerika, na kusii kwa ajili ya kizazi hiki, na kusii kwa ajili ya hawa.
I say thank you so much. I say thank you for my children. I say thank you for my family.
Zamani ukiwa Afrika ulikuwa unaomba hivyo.
But when you're in Africa, you were praying a lot.
Lakini leo ukisimama hapa kuomba huwezi tu.
Stand up and pray, you can.
Labda wakwambie kucheza hivi.
Now, but let's dance.
Hivi hivi unaweza miguu peleka huku na peleka huku.
And then you dance.
Ni kweli?
Yeah.
Hivyo vitu havina thamani.
Those things are not special anymore.
Are we together?
Are we together?
Hivyo vitu havina thamani kwa Mungu.
They are not special.
Ni thamani yake ni ndogo sana.
They are not special before God.
Na mwizi akija hivi hivyo, anaiba vitu vyenye thamani kubwa.
The devil come and steal the special things to you.
Nataka nikwambie ukweli.
I got to tell somebody the truth.
Amina.
Amen.
Shetani akisha kuibia maombi, umeshuka thamani.
If the devil steals your prayer life, you are done.
Akisha kuibia utoaji, umeshuka thamani.
If you can't give your offering to God anymore, you are done.
Akisha iba utendaji wa kazi ya Mungu, umeshuka thamani.
If they steal your ministry, you can't go forward anymore.
Unaweza kuwa Ulaya hapa,
You may stand right here.
miaka imekatika, unakaribia hata kufa na kufa.
Almost a lot of years. You are almost at the end of the day.
Umekuja kijana leo unakaribia umri wa magonjwa,
You came young. Now you are here sick.
lakini unaweza kuwa na kanisa.
You may see the church.
Hatuwezi kununua kanisa, hatuwezi kununua jengo.
We cannot buy the church.
Tunasali kwenye jengo ya wazungu.
We are praying for other people's church.
Mchungaji hata akisema mara 100 hapa, kwa sababu waumini hakuna vitu vya thamani, hawezi kutoa.
Even no matter how your pastor is going to speak. Because you don't have special things in you.
Utoaji ule wa thamani haupo.
You don't have the heart to give anymore.
Anaweza kusimama hapa atakalalamika, akazungumza, anawaambia ukweli, kitu cha thamani, tupate muda wa kumwabudu Mungu, muda mrefu wa kutosha.
He may stand here and speak.
Lakini kwa sababu vitu vya thamani ndani hamna, hamwezi kusikia,
No matter how the pastor may stand here and speak about giving, you won't give.
hamwezi kutoa tena. Lakini tuna hela nyingi sana, tunaweza kukusanya hapa tukiamua, tukiwa wamoja kwamba tunahitaji kufanya kitu.
But
Tunaweza kununua kanisa kama Afrika, ikawa kanisa letu, tukaingia ibada asubuhi, inawezekana.
if we want to give the money,
Lakini nani atoe? Ukimgusa mtu kwenye utoaji, kitu cha thamani hakipo. Ni rahisi kutoa, kununua jewelries, kununua madhahabu yake Heleni, kununua mamikufu mikufu hivi ya thamani kubwa mno. Anaweza kutoa kanua mkoba, mnahitaji shakosh.
we can give, but if we can buy a bag, we can buy a bag.
Shakosh kwa thamani kubwa mno.
You don't have anything.
Anaweza kununua nguo ya kuvaa kwa thamani kubwa mno.
You can buy your own dress.
Nilikwenda Wichita kule in Kansas.
I went to Kansas.
Mchungaji wa pale akanulia suti moja hivi.
The pastor buy me the suit.
Yule muumini anauza ile suti dola 350.
One of the believer buy him his coat.
Wale washirika wametoka nje kuzinunua.
They come with it.
Sadaka waliotoa kule shilingi dola 1, dola 5 ndani ya kanisa.
Now, on the offering in the church, they give $1, $2.
Lakini 350 wamezitoa kwenye suti.
350, they buy the suit for me.
Unanunua wigi.
You buy the wig,
It's a lot of money.
that's a lot of money.
Unachukua hela nyingi sana kuweka makeup.
You buy a lot of makeup.
Kanisa la Mungu halina kitu. Mnasali kwenye kanisa la wazungu, siku akaamua mzungu anafunga, hamna ibada.
So which means that when the people say,
Na mnaona sawa tu, wala hamna mtu anayelalamika.
you're not going to pray.
Anayeona ni mchungaji tu anapiga kelele, lakini anafika mahali anachoka.
And the pastor is already tired of saying.
Pelekeni hela kwa dada fulani, wapi? Utapiga kelele mpaka asubuhi.
If they don't want to give the money they want, all the special gift they already take from them.
Vitu vya thamani shetani ameshaviiba. Ni kweli sio kweli? Ukishaibiwa kitu cha thamani, huwezi tena kutoa.
If they already steal your special thing,
Utoaji wa kazi ya Mungu unakuwa mgumu sana.
it's really hard to give.
Na hata mchungaji akilazimisha leo ni hivi, unaweza ukalia ukasema kanisa gani hili? Na ama
Even if the pastor speak about money, you're going to move the church.
nilikuwa Buffalo kule New York.
I went to New York.
Mchungaji alizungumza utoaji,
The pastor speak about giving, and then they start crying and complaining.
wale waumini wakalia. Akasema kanisa, anasema baba askofu, yani hapa ukitaka kugombana na watu, waame kanisa lako, uwaambie kutoa.
Oh, he said that, Pastor, if we speak about money here, people are going to leave the church.
Nikashangaa.
I was surprised.
Hawataki kutoa. Sababu watu hawatoi kabisa.
I said, people, they don't want to give.
Wanalia, wanakulalamika.
They're just crying.
Na hivyo ukienda Amerika nzima ni hivyo tu.
If, no matter where you go, it's just the same.
Lakini wakienda kununua human hair,
But if they want to go buy the hair, I pray for one sister in Colorado.
alinijia dada moja nikiwa Colorado, anataka nimuombee ofisini.
They wanted me to pray for them.
Ananiambia, baba askofu, naumwa sana na shida kubwa.
I said, I'm very sick. I'm having problem.
Nimesikia habari zako nakuja hapa, na mimi nimefly kutoka Washington DC, nimefika hapa kwako.
I said, I heard you were coming, so that's why I decided to come over too.
Na kusi uniombee Leo uniguse tu, ukinigusa mimi napona.
I said, please, I want you to touch me so that I can get healed.
Nikamuuliza, hebu niambie, tumekuwa na sadaka pale mchana, umetoa kiasi gani mbele za Bwana? Umemgusa Mungu?
I said, did you touch God by giving?
Nikamuuliza umetoa shilingi ngapi? Akasema nimetoa $5.
I said, I give $5.
Nikamuuliza, hizi nywele zako, alikuwa na human hair, hizi nywele zako umenunua shilingi ngapi?
I said, how much your wig is?
Akaniambia $400.
Mia nne. 400.
Yeah, 400.
Okay.
Yeah, 400.
400.
Amina.
Amen.
$400.
400.
Amenunua human hair.
He buy the wig.
Sadaka dola ngapi? Hivi una expect Mungu atakugusa hapa?
Oh, and then the $5. Now, what do you want God to do for you?
Unataka muujiza hapa?
What do you want God to do for you?
Unataka Mungu akusikie?
What do you want God to do for you?
Kazi ya Mungu imelala, wewe umeweka kichwani.
The work of God can go forward. You put your wig,
Alafu unaomba sana, Bwana nisaidie.
but you are praying, God help me.
Wengine hata akitoka hapa jana walikuwa wanagombana mlangoni.
Some were fighting to go inside.
Kwa nini umpitishe huyo? Kwa nini usinipitishe mimi?
I want to go.
Kuna upendeleo.
I want to go first. I want to go.
Mimi nipitishe.
I want to go.
Unamuuliza huyo mtu, unamtazama, unashindwa kuelewa kabisa.
I'm like, it's so hard to understand people.
$400 anaweka kichwani,
400 on the wig,
sadaka $5.
and then on the basket, $5.
Kutakuwa na mapinduzi hapo.
What prayer are we going to give to you?
Kanisa litakuwa dhaifu, shetani atakuwa anazidi kuchekelea tu.
How the devil is going to play with you.
Wale watu hawawezi kusonga mbele.
They can't go forward.
Wachawi waliomo ndani ya kanisa wanachekelea tu.
The witchcraft is going to be happy.
Kanisa haliwezi kukosa wachawi.
The church has witchcraft.
Lazima wachawi wawepo.
The witches are in the church too.
Adui wa kanisa ni wachawi, wanakuwepo kwenye kanisa, kwenye mwimbaji huku wapo.
The enemies, even witches are in the choir.
Amina.
Amen.
Na wachawi kazi yao ni kupinga na kuleta confusion kwenye kanisa.
Now the work of the witches is to destroy.
Wanapinga kila maendeleo.
They want to destroy all the succession.
Wakipenya wakaja madhabahuni ya kwa wazee wa kanisa,
They're going to make, if they come to the altar,
church elders, sawa sawa.
their work, if they come to the altar, they come to bring confusion.
Wakija huku kwenye vikao wataleta confusion. Watavuruga kila maendeleo.
Going to destroy all the succeed program.
Wachawi mpo hampo?
Witches, are you there?
Wapo.
Witches, are you there?
Amina. Wachawi wapo, hawezi kukosa kwenye ibada hizi.
Witches are here. Are here.
Kazi ya wachawi ni kudhoofisha kanisa, kuondoa vitu vyote vya msingi, ni kuviiba vyote.
Witches, the work of witches is to destroy the ministry. Steal all the program, everything.
Wanamwacha muumini ana Bwana asifiwe tu.
And then they leave you just like that.
Ana human hair, ana Bwana asifiwe mdomoni, hawezi kutoa hela.
You can put your wig, you put your lipstick, but you don't want to give.
Kanisa dhaifu.
A weak church.
Hatuwezi kumtisha shetani.
We cannot shake the devil.
Amina.
Amen.
Mpaka weko watu watatu wanne watoaji wanaoweza kuona kazi ya Mungu inakufa.
We want 5 or 10 people. We can give for the work of God.
Haya maisha tulio nayo ni ya muda.
They're like the time we have, we're living limited time.
Niko na dada mmoja kule
I have one sister.
Noro anayesikiliza kipindi cha Robert TV
I hope she's listening to me.
kupitia Robert TV Tanzania kwa YouTube.
Through the YouTube,
Nao wafuasi wengi kila kona, hata hapa nao kila state uko wapo, kila kona uko wapo.
every place they are,
Ningeenda state yote, kila kona utakutana hivyo.
every place we find each other there.
Iwe Ulaya, iwe Saudia, Mashariki ya Kati, iwe Afrika, kote ni hivyo.
Every place I go.
Sasa nitakupa mfano mdogo tu wa dada mmoja, wako wengi lakini acha tuchukue mfano wa dada mmoja.
Let me give an example for one sister.
Dada huyu alisikia mafundisho mamoja tu, akasema, baba, mimi niko shuleni, ni mwanafunzi, niko university,
She's in university,
lakini nimepata nafasi ya kufanya kazi hapa.
but I got a place to work here.
Nataka hela yangu ya kwanza yote namtolea Mungu.
My first salary I want to give to God.
Watu kama ni wachache sana. Huyu mtu ana vitu vya thamani ndani.
That sister has a special things.
Ukiwa na muumini kama huyu, kuna mapinduzi yatafanyika.
If you see you have a member like that, now listen.
Sikiliza anachotoa sasa. Anasema nimeweka nadhiri kwa Mungu, nitafanya kazi. Kitu cha kwanza, sitampa baba wala mama.
And she said that whatever my first salary
Mshahara wangu wa kwanza ni wa Bwana.
is for the church.
Na nimedhamiria kutoa. Ametoa milioni 10 ya Kitanzania, ni kama dola 5,000.
Oh, she'll give her almost like 5,000.
Can you imagine? Yeah.
5,000?
$5,000.
Okay, $5,000.
Can you imagine? $5,000.
She give 5,000.
Ametoa tu kama offering mbele za Bwana.
She give, and she doesn't have a baby.
Hajavaa. Hajanunua human hair.
She doesn't have a house, or she doesn't buy anything.
Hajanunua mavazi yake. Kwa nini Mungu asisikie watu kama hawa?
Now, how can God be silent?
Na ukiwa na waumini kama hawa, una vitu vya thamani.
If you have people like this in the church,
Unaweza kuwa na watatu wanne mkanunua jengo kama hili na wazungu mkaondoa.
3 or 3 people like that, you're going to be succeeding.
Kwa sababu ndani una watu wenye thamani.
Because inside the church, you got special people.
Wengi waliookoka leo wameibiwa vitu vya thamani.
A lot of people are believing in God. They already stole stuff in their life.
Wameachiwa tu kuimba. Unaweza
They're just empty. You can sing.
kuimba, kuna gharama yoyote, ni kuruka tu na kupasha mwili wako ukafanya rehearsal hapa.
You can sing and jump here.
Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
Unaweza na chochote hiyo.
You can just do that.
Hiyo shetani imtishi.
The devil won't shock anything.
Hiyo imtishi chochote hiyo.
It's not going to shake anything.
Lakini utoaji unamuumiza.
But if you give
Pesa ya mtu aliyeokoka inamuumiza.
the money for somebody who believes, it's brilliant.
Pesa ya mtu aliyeokoka inamchoma shetani.
The money for somebody who believes can bend the devil.
Ataizuia tusitoe.
They can't stand for us.
Leo mwambie Mungu, nirudishie vitu vyenye thamani.
Now tell God, Lord, restore all my stuff.
Amen.
Amen.
Nirudishie vitu vyenye thamani leo.
Restore everything which they steal from me.
Tumpepee Yesu.
Can you put your hands up for Jesus?
Sema anastahili.
Say you deserve it.
Nataka sauti kuisikia. Sema anastahili.
I want somebody to say you deserve it.
Ndio. Anafanya kazi kama hiyo.
They do the work like that.
Sikiliza.
Now listen.
Ukiwa muombaji kwenye kanisa,
If you're an intercessor in the church and you got special things, you stop eating.
bado una vitu vya thamani, unaacha chakula, unafunga, yani you fasting.
You fast.
Amina.
Amen.
Unafunga kwa ajili ya kazi ya Bwana.
You fast because of the work of God.
Unaacha nyumba yako, unalala kanisani.
You leave your house, you sleep in the church.
Leo hatuna waumini kama hao.
Now we don't have people who can fast.
Anaweza kuacha nyumba yake, mke wake, mume wake, akaja hapa anaombeleza usiku kucha, baba, baba.
Baba.
Hakuna.
We don't have people who can fast and pray for church.
Kwanza hatuna nafasi hata kanisani, kanisa la wazungu.
First of all, we don't have our own place.
Nafasi kama hii hatuwezi kuipata kuomba.
We cannot pray.
Amina.
Amen.
Mungu anaweza kuwapa jengo,
God can give you your place,
lakini viti watu wakashindwa kununua.
but people cannot buy the chairs.
Wala usione ajabu.
Don't think they're going to sit on the floor.
Wako tayari kukaa chini. Lakini ana human hair, anakaa chini.
They got human hair and then they sit on the floor.
Ana wigi, anakaa chini.
They got makeup and they sit on the floor.
Hiyo hela unayonunua wigi leo iache tukanunue kiti, hawezi.
Lord, can you stop buying wig and let's buy the chair? Uh-uh.
Ukimpata muombaji kwenye kanisa la walokole, akiwepo muombaji, atazuia wachawi walioko ndani ya kanisa.
But if you put an intercessor who can pray, who give, is going to destroy the witches.
Maombi yanazuia.
Prayer can block.
Maombi yanaweka ukuta.
Prayer can put the boundary.
Maombi yanagawanya.
Prayer divides.
Watu watatu wanaweza kumwombea baba mchungaji, hawezi kuwa targeted na wachawi.
3 people who can pray for pastor.
Leo tuna wachungaji wameshambuliwa na wachawi.
If the pastor can be attacked, they go in the church, they destroy the pastor.
Wameingia kwenye kanisa, wamemdhoofisha mchungaji, mchungaji hana neno tena, mchungaji amekwisha kabisa, mchungaji amebaki hapo anauza maji na mafuta.
The pastor can speak. Pastor can do nothing. Pastor is empty. Pastor does anointing oil and stuff.
Na anafika mahali mchungaji wa kiroho anasema sasa na mimi nimeenda huko nimejua kwamba maji tutakuwa tunayabariki. Anaanza kuuza maji ili apate hela ya viti.
And the pastors now start giving people the water now and oil.
Waliomdhoofisha ni wachawi.
Because witches are putting confusion in him.
Na wachawi hawa utafuta nafasi kila siku kwenye kanisa.
And the witches, they always look
Wawe katika baraza la wazee wa kanisa.
committees. They want to be in the church committees.
Wawe high table.
They want to be high table.
Na mchawi ndio unamleta anakaa huko.
If you bring a witch here, they will be okay.
Anafurahi. Na wewe hujui, unafikiri huyu ni muumini, ametoa shilingi 5, shilingi 2, kumbe ni mchawi.
You don't know. It's a witch, you think like it's a Christian.
Kwa sababu hakuna waombaji, macho ya mchungaji anakufa.
Because if you don't pray for your pastor, he can't see anything.
Anapofuka. Ukitaka kujua wachawi wanakuja kwa kujipendekeza.
If you see the witches, they come by pleasing themselves.
Wanaweza kutoa hela, wakafanya kile kitu kizuri, wakamnunulia mchungaji mchele, unga.
They give money. They do the work. They buy everything for pastor.
Hawa kwa wachungaji sisi tunakuwa attracted pesa sana kwa ajili ya vitu hivi.
Because as pastors, we just pay attention.
Alafu wanapenya wanaingia mbele.
And then they get inside.
Ukisema kuomba, hatuna haja kuomba.
Oh, we don't want to pray.
Hatuna haja kuomba. Omba kidogo tu.
Oh, we don't want to pray. We're okay.
Kwa sababu ana power, waumini wote mtakubaliana naye.
Because they have power.
Kazi ya Mungu imedhoofika.
And then the work of God is going down.
Ukitaka kutoa anasema tutatoa tu bwana, utoaji ni kitu cha kawaida.
Oh, we're going to give. Oh, we're going to give tomorrow. That's fine.
Kanisa linadhoofika.
And then the church is going down.
Akimuona mchungaji, barikiwe sana.
Pastor, Baba.
Mchungaji anasema huyu ni muumini wangu mzuri sana.
Oh, this is my daughter.
Huyu mtii sana.
This is a very good one.
Ni pepo.
That's a spirit.
Maombi kwenye kanisa ndio anafanya tuone wachawi wako wapi.
Prayer in the church can open our spiritual eyes.
Tupate watu wa 10, watu wa 5, watu wawili, mtu mmoja tu.
We want one person or two who can elevate the church.
anaweza kunyanyua kanisa. Kanisa la Mungu litapona.
And then the church can go higher.
Mtu ambaye ameacha nyumba yake, mtu ambaye ameacha familia yake, mtu ambaye ameacha chakula, anamuomba Mungu, anamsihi Bwana, lazima mabadiliko yawepo.
Somebody who can leave their house. They leave their family. They abandon food. They intercede. They intercede. And we want to see change in the church.
Shetani huiba vitu hivi kwa waumini.
And then the devil won't be able to steal these things.
Tunaachiwa. Bwana asifiwe.
We glory to Jesus.
Bas.
Done.
Bwana asifiwe. Hata walevi wanasema.
Even those who drink outside, they can say Bwana asifiwe too.
Yes. Wasomi, amini, walevi wa duniani huko wanazungumza tu, Bwana asifiwe.
Everybody can say glory to Jesus outside.
Shalom, si shalom, si shujaa, shalom nani, vitu vya kawaida hivi.
Everybody can say shalom, that's fine.
Shetani haogopi hivyo vitu.
The devil won't be scared of those things.
Akimuona muombaji, utaona atakiwa muombaji, ukiwa unaomba kanisa waumini wanaweza kukuchukia.
If you pray a lot, people will hate you.
Kama unatoa, kanisa linaweza likakuchukia.
If you give a lot, people will hate you.
Utasikia huyu mama anajipendekeza,
This mama too want to show off.
huyu baba anajipendekeza, anatafuta cheo.
This papa too. They want people to be pleased.
Hayo ni mashambulizi ya shetani.
That's how the devil speaks.
Anaumia,
They feel bad.
anataka kuona hela upeleke kwenye wigi, anafurahi sana,
They want to see you buy makeup and wig.
umependeza.
You look good.
Una hakika mbele za Mungu umependeza?
Are you sure before the Lord you look good?
Lazima ujiulize, umependeza mbele za Mungu?
You need to ask yourself.
Umependeza? Kwa nini usome Biblia ukaona watakatifu walivaaje?
Look here in the Bible how the holy ones were dressing up.
Pekueni Biblia tujue Mungu anataka nini.
Look what God wants us to do.
Hizi siku ni za mwisho.
We are at the end.
Shetani yuko Amerika hapa.
The devil is in America.
Hapa ndio makao makuu alikoweka miguu na kichwa, na ameshatumaliza kabisa Amerika.
The devil is here with everything and he's going to destroy us.
Kashatengeneza 6-6, iko kwenye line.
They already put 6-6, it's already prepared.
Amepingana na kila andiko la Mungu, amekwenda kinyume.
And he's changing the word of God.
Amri zote amezibadilisha.
And he destroyed the word of God.
Watoto wetu wanakuwa mashoga.
Even the children.
Amina, tukiacha hilo.
Amen.
Watoto wote wamebadilika.
Even the children are already destroyed.
Amina.
Amen.
Na hapa ndiko ametengeneza social security. Hiki kitu social security ni mpango mzima wa shetani. Ila kwa kuwa mtu hauna macho ya rohoni, unaona ni huduma tu.
You know, for the people,
Lakini hiki atakiswitch muda mrefu, muda si mrefu. Unajua, hebu nikwambie mfano kidogo. Sorry, nimeenda speed.
that's okay. For those, for the devil has already prepared social security, and this, if you don't have spiritual eyes, you won't see it.
Sikiliza. Unaiona Biblia iko kwenye hard copy.
Look at the Bible.
Sawa sawa? Shetani baadaye ataiondoa hii, ataiweka kwenye soft copy.
The devil removed the Bible and put it on the phone.
Akitia kwenye soft copy, alafu ikakubalika.
And people accept it.
Biblia iliyoko kwenye soft copy unaweza kuichange anytime you wish.
The Bible here, yeah, mpaka vile Baba anasema.
Amina. Ukiupdate anakwambia update, ukiupdate maandiko yote yanabadilika.
If you want to change the Bible in the phone, you can change it.
Lakini ndio mpango wa shetani ulivyo.
That's the plan of the devil.
Social security leo kila mtu aliyoko Ulaya, sio tu Amerika, Ulaya nzima. Huko ameshamaliza, amebakisha Afrika tu kitu kidogo tu ataswitch.
Everywhere people have social.
Na kule tumeanza.
Even Africa, they started too.
Kila mahali tunaambiwa ni postcode, postcode, kila nyumba postcode, kila mahali anwani ya makazi.
Everywhere. Postcode, postcode, everywhere, everywhere. Because of work.
Lakini ameanzia huku, atamalizia Afrika. Afrika ndio siku kila kitu mwisho ni Afrika.
Africa were at the end. They start here and they go to Africa.
Hapa Ulaya tayari.
America, they already prepared.
Akiswitch hiyo social security.
If they change it,
Leo tunatembea na passport kusafiri.
now we're going to have passport with us.
Lakini muda si mrefu tutakuwa na itakuwa QR code.
Now we're going to have something else.
QR code.
We're going to have code.
Ukienda uwanja wa ndege tena hakutakuwa na vitu vya passport, ni mzigo gonga nini, unapita tu.
You can just put it.
Unapita tu.
You just pass.
Unatembea tu. Wala hakuna wafanyakazi wengi kwenye uwanja.
You just go. There's no people working.
Mashine inasoma tu, kuna mtu anasoma kwenye control room, kila kitu unapita unasema hey, haya ndio maendeleo.
You just pass. Keep going.
Huku ata switch kidogo tu, QR code.
They're going to switch a little bit.
Na ndio imebakia hiyo tu, ngoja kanisa linyakuliwe.
And they're going to switch. Now wait.
Haya mtayaona waziwazi.
Once the rapture takes place, you're going to see.
Kanisa limebaki hatua chache sana kunyakuliwa.
The time has gone.
Na hakuna mtu anayeweza kupinga social security, imeshakaa kwenye damu, imeshaingia, na ndio mpango mzima. Utakataa, utaishi vipi?
Nobody will stand against when they start putting all the marks in people.
Sasa unachotakiwa kufanya, huwezi kukataa social security kwa hapa. Omba Mungu kwenye unyakuo uende unyakuliwe.
Now you need to prepare your heart for the rapture.
Basi, lakini huwezi kupingana na hiki kitu.
But you cannot fight here.
Unachoweza kufanya ni kuomba unyakuliwe.
You need to prepare your heart to go.
Kanisa likinyakuliwa, hii itafanya kazi immediately.
Once the rapture takes place, you remain, you want to be in trouble.
Are we together?
Yes.
Shetani yuko kazini.
The devil is at work.
Ameiba vitu vyote vya thamani.
They steal all the special things.
Leo walokole wa kila mahali, especially huku Ulaya,
A lot of Christians, especially here,
vitu vya thamani vimeibiwa.
they already stole all their special things.
Hakuna walokole wanaoomba leo.
People, they don't pray anymore.
Nilikwenda Chicago, nikakuta watu wamejaa kuliko hapa.
Went to Chicago. I find a lot of people.
Mmoja anasema, baba askofu, mi maombi siombi, sijui kuomba kulia tena.
And he said, I don't know how to pray and cry anymore.
Siwezi kulia tena.
I can't cry.
Unaweza kunisaidia niombe nilie?
Can you pray for me so that I can cry?
Nataka kulia kama zamani nilipokuwa Afrika, lakini silii tena.
I want to cry. I can't cry anymore when I'm praying.
Hawana maombi tena.
They don't have prayer.
Hajui atakisimama mwambie omba, anaangalia tu.
They can't even pray.
Unaona tu baba,
Father, Father, Father.
baba, baba, you are good God.
Wewe yuko Mungu sana.
Baba.
Father.
Amemaliza hapo.
That done. That done.
Lakini zamani alikuwa ananyenyekea, baba.
Before, they were praying, praying, Father.
Anainama, anashika kifua, baba.
Father, they lay on the floor.
Kama vile amefiwa, baba.
Father, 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 Lord, my life.
Okoa baba, badilisha watu, badilisha dunia.
Lord, change my family.
Anaombea dunia. Leo uko hapa, dunia uiombei kabisa.
People can't even pray for the world anymore.
Vitu vya thamani vimeibiwa.
They already steal all your special things.
Mshike, mwangalie jirani yako, mshike mkono, mguse, mwambie vitu vya thamani unavyo vimeisha.
Hold your neighbor's hands. Do you have your special things?
Anasemaje?
What did they say?
Vimeshaisha zamani.
They already stolen from them.
Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Niende kwa haraka kwenye jambo la pili.
Let me rush. Second
Yani John 10:10.
John chapter 10, verse 10.
Aha. Anasema mstari ule wa 10 pia kwamba mwivi haji ila aibe. Tunakwenda kwenye kuchinja.
Now we're going to go speak about kill.
Jambo la pili ni kuchinja.
Kill.
Ndio. Tunapozungumza kuchinja,
When we speak about killing,
kuchinja ni mwizi anakuja kwenye nyumba yako,
thief come in your house.
hataki pesa,
They don't want money.
anataka roho yako.
They want your heart.
Amina.
Amen.
Unasikia amefanya ambush?
Did you know what they want to do?
Kama kule ni Kongo anaweza kuvamiwa mtu akapiga tu, anapiga risasi.
Even in Congo, they just
Hataki mavazi, hataki dhahabu, anapiga risasi.
want to come inside and kill.
Anakata mapanga. Mission yake ni kuua.
The vision is to kill.
Sio pesa.
They don't need money.
Anakuua alafu anakuacha hivi.
They'll kill you and leave you.
Amina.
Amen.
Amekuja kuchinja.
They come to kill.
Haleluya.
Amen.
Sasa hiki kinachozungumzwa cha kwanza ni kuiba, anakuacha ndani ya kanisa lakini anakuibia vitu vya thamani.
First thing they're going to steal.
Cha pili, anakuondoa ndani ya kanisa.
Now, first thing they're going to kill you, and then they will make you leave the church.
Anaua wokovu wako wote.
And then they destroy your salvation.
Unarudi nyuma.
And then you go backslide.
Unalewa.
And then you drink alcohol.
Unakuwa mzinifu.
And then you become weak spiritual.
Anakuua.
They kill you.
Amina.
Amen.
Nilikutana na mchungaji mmoja, huyu ni pastor, yuko kule North Dakota.
I met one pastor. One pastor in North Dakota.
Ameacha uchungaji,
They stopped the ministry.
yuko anafanya Uber.
They do Uber.
Yuko anafanya Uber, anaendesha taxi.
They just do Uber. They become tax men all over.
Na anasema, unamuuliza baba mchungaji, huduma iko? Anasema, huduma pana, unaniambia huduma.
I said, Pastor, what's wrong? I know those ones.
Sitaki tena.
I don't want to do that.
Ile kitu ya kupenda wokovu inaisha kabisa.
The desire to love salvation.
Kitu ya kupenda utumishi wa Mungu inaisha kabisa.
They don't love salvation anymore.
Huyu amechinjwa.
This one has been killed.
Mchungaji ameacha huduma, amechinjwa.
The pastor's been killed.
Leo wako wachungaji wengi, nimekutana hata Arizona.
A lot of pastors in Arizona, they don't want to do the ministry anymore.
Hawataki uchungaji tena. Wamechinjwa.
They are being killed.
Vijana wamechinjwa.
A lot of teenagers are being killed.
Hata kuwaleta kanisani ni kwa mbinde, ni kwa shida.
To bring them to church, we got to push them.
Wamechinjwa. Amina.
Amen.
Hawataki kusikia wokovu. Wanaungana na watu hapa kusema, mmoja anaambiwa hapa ya kwamba tutende kanisani, anasema huyo Mungu mnayemwabudu ni mwanamke ni mwanaume?
Or somebody say, oh, what God are you worshiping? Is it a man or female?
Mungu gani mnamwabudu huyo?
What God are you worshiping?
Mungu wa hapa ni pesa.
We need money here.
Na vijana wamechinjwa.
And
Imani zao zimechinjwa.
teenagers are being destroyed.
Na hii ndio kazi ya shetani ndani ya kanisa.
That's the work of the devil in the church.
Ni kuua kabisa mtu na kumuondoa.
Kill and then destroy the person.
Mama mchungaji amechinjwa.
A pastor's wife has been destroyed.
Askofu amechinjwa.
Bishop has been destroyed.
Sijui mwinjilisti amechinjwa.
Evangelists have been destroyed.
Kila kitu kimesimama kabisa.
Everything has been stalled.
Hakuna upanuzi wa kanisa, hakuna vision yoyote ya kusema nataka kuwa hapa, nataka kukua pale.
The church won't succeed. There's no vision for the church.
Mchungaji ameshachinjwa na tena maono yoyote.
The pastor can see nothing anymore.
Hiyo ndio kazi ya Ibilisi.
And that's the work of the thief.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ukishachinjwa
If you have been killed,
huwezi kuwa na furaha kuja kanisani.
you cannot be happy to come to church.
Neno la Mungu kwako haliwi tamu kama zamani.
You don't like to read the word of God.
Kwamba unakaa chini kusikia neno masaa, huwezi.
For you to sit down and listen to the word, you can't.
Unaona kama unapoteza muda.
You're like, I'm wasting my time.
Unasinzia muda wote.
You are sleeping in the church.
Mpaka utakaposikia imepigwa drum, papa papa.
And when they play the drum, oh, amen.
Ndio unaamka, haleluya. Umechinjwa.
You have been killed.
Amina.
Amen.
Umechinjwa.
You have been killed.
Huduma yako mchungaji mwenzangu imechinjwa.
Pastors like me, your ministry has been destroyed.
Kila kitu kimekwisha.
Everything has been destroyed.
Sasa mchungaji amechinjwa, asimamii neno la Mungu tena.
A pastor who's been killed cannot preach the word of God anymore.
Anasimamia mila na desturi.
They're just speaking about history anymore.
Amina.
Amen.
Anasimamia mila zao za Kikongo, za Kifurero.
They just start speaking about their culture.
Yes. Anasimamia mila za Kibembe.
They speak about the Babembe culture.
Mchungaji anasimamia mila za, unajua tumekutana hapa sisi Wabembe, wewe ni Mbembe.
The pastor's just standing culture. On our culture, Babembe culture, we do.
Wewe ni Mbembe. Wote hapa ni Wabembe.
All the Babembe people.
Anasimamia mila.
And then we stick culture.
Mila za Wabembe hazina application kwenye kazi ya Bwana.
The culture won't save you.
Tunaokoka, hatumfuati Mbembe, tunamfuata Yesu.
We are follow Jesus. We don't follow our culture.
Hatumfuati Mfurero, tunamfuata Yesu.
We don't follow Mufulero, we follow culture.
Hatumfuati Mkenya, tunamfuata Yesu.
We don't follow Kenyan, we follow Jesus.
Hatumfuati Mtanzania, tunamfuata Yesu.
We don't want Tanzania, we follow Jesus.
Hatumfuati mzungu, tunamfuata Yesu.
We don't go to our brothers, we follow Jesus.
Asante dada kwa kupiga makofi.
God bless you, sister, for clapping your hands.
Inaonekana bado wewe hujachinjwa.
It looks like they didn't kill you yet.
Ukishachinjwa hata makofi yanaisha. Yaani
If they kill you, you can't even clap your hands.
unakuwa mzigo, yaani hata kufanya hivi mikono ni shida.
You are heavy. You can't even clap your hands. They kill you.
Umechinjwa.
They already kill you.
Amina.
Amen.
Ni shida.
It's hard.
Neno kwako ni zito.
The word is heavy.
Ukisikia neno kama hivyo masaa huwezi.
You can't listen to the word anymore.
Wakati wote ni kusinzia tu namna hiyo.
You are just sleeping in the church, sleeping.
Unaona mtu amekuja kanisani, huyu ni muumini, ni kitu gani?
You see somebody coming to church, what's wrong with them?
Makofi hawezi, kuomba hawezi, kutoa hawezi.
They can't clap hands. They can't pray. They don't want to give.
Yuko kama mzigo tu kwenye kanisa.
They're just like heavy load in the church.
Na mimi nasali hapo, ni mzigo.
Even to pray, it's heavy.
Labda kwa kuwa hatuna muumini kaa hapo ujaze viti, lakini hufai chochote.
Just sit there and put the chair, increase numbers.
Amina.
Amen.
Ni mzigo, hakuna unachoweza kufanya.
It's heavy. They don't want to do nothing.
Na hii ndio kazi ya shetani, ni kuchinja kabisa.
That's the work of the devil, to kill.
Kwa hiyo mchungaji ambaye tayari ana huduma na watu hawezi kuwa na vision kwamba nifungue kanisa lingine kule, niweke pale, tununue gari, tulete hapa, tunahitaji kuja hapa. Maono yote yanakwisha kabisa.
A pastor who's been killed cannot have a vision to buy a car, to make another church, to bless people. They can't do that.
Wala hawezi kusema.
They can't speak about it.
Kila mmoja hapa anaona nyumba, ana nyumba yake.
Everybody here have their own house.
Ni rahisi kununua nyumba.
It's easy to buy a house.
Kwa gharama yote utaingia kwenye mortgage utanunua nyumba.
You're going to go to the mortgage, you can buy a house.
Lakini huwezi kuingia kwenye mortgage kununua kanisa.
But you don't want to get the church.
Watu hawawezi kabisa.
They don't want to.
Sana sana ulipo hapa, nyumba yangu ndogo nataka nunue kama ya mchungaji Mwamba, mchungaji Mwamba naye anataka kununua kama ya mchungaji mrefu.
Oh, my house is small. I need another house. Pastor also wants to buy another house for somebody else.
Nimechukua gari la mchungaji Mwamba ili na mimi nataka gari kama la mchungaji John, mchungaji John anataka gari la mchungaji Robert, mchungaji Robert anataka gari la mama so and so.
I want a car like that pastor. I want a car like Pastor Robert. I want another car for Mama and so and so.
Mashindano tu.
That's just we are fighting.
Tumebaki kanisani kushindana.
We just competing.
Umevaa mavazi gani wewe?
What are you doing?
Hizi wigi zako ni za wapi?
Where do you buy this wig?
Ndio umebaki tu.
That's what you do, competition.
Hai mameshi umeyatoa sehemu gani?
Oh, where do you buy those breads?
Hayo tu.
Just that.
Kushindana, kugombana, fighting ndani ya kanisa.
We just competition in the church.
Ni kweli?
Am I lying?
Ni kweli?
Am I lying? That's true.
Shetani kaiba.
The devil will steal you.
Lakini you have a chance.
But you need to stand.
Unaweza kuamend your way.
But you can change your own way.
Unaweza kubadilika.
You can change your life.
Bado kuna nafasi.
You have time.
Amina.
Amen.
Pepe Bwana Yesu.
Can you wait for Jesus?
Mwisho.
And
Mwisho kabisa tunaenda kuharibu.
we destroy.
Amina.
Amen.
Kuchinja. Biblia inasema mwivi haji ila kuchinja na kuharibu. KUIBA,KUCHINJA na kuharibu.
The thief comes only to steal, kill, and destroy.
Tunapozungumza kuharibu,
Speak about destroying.
tunazungumza put an end to existence of something. Put an end to the existence of something. Yani ni kumtoa, ni kuharibu kitu fulani ambacho kinasimama, kukiharibu.
Or to destroy is to destroy something which has stand firm, but to destroy it and put it down.
Ndio kazi tatu za shetani, za adui.
That's the work of the thief, of the enemy.
Kwa hiyo kama kuna kanisa limesimama,
Now, if the church is stand,
kazi ya mapepo na majini ni kuharibu kabisa lile kanisa
the spirit of darkness going to come and destroy the church.
lote.
Destroy everybody.
Hebu nikwambie, shetani, nyinyi wachawi mlioko hapa mtanisaidia.
The devil, for those witches there, please help me.
Ukiwa mchawi
If you are a witch,
unaenda kuripoti kwenye kikao.
or you take your stuff and report to the meeting.
Shetani akisema ni saa 4,
If the devil say 4 p.m., you cannot miss even 1 minute.
huwezi kuzidisha hata dakika moja. Shetani akisema sadaka,
If the devil says sacrifice, you say, oh, I can't.
huwezi kusema sina. Ukichelewa dakika moja kwa shetani ina adhabu.
If you miss the meeting for 1 minute,
Ukishindwa kutoa sadaka inayotakiwa kuna adhabu.
if you cannot sacrifice, you are destroyed.
Hakuna cha samani.
You can't, it's not easy.
Shetani hanaga, waulize wachawi wote, hakuna kitu samani.
The devil doesn't have anything for free.
Umtoe mwanao ama ufe wewe.
Give your daughter or you die.
Unapewa mawili tu. Mtoe mtoto wako ama ufe wewe.
Two choice. Give your son or you die.
Yes.
Or you give yourself.
Amina.
Amen.
Hakuna kitu samani. Na ndio Amerika hivyo hivyo. Hakuna kitu samani.
There's no free. There's nothing for free.
Amina.
Amen.
Huwezi kukamata traffic, I mean polisi akakamata akasema samahani. Huwa hamna.
Or if the police catch you, can say, I'm sorry.
Hapa.
It doesn't work that way.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo wachawi wakienda kukutana wanawahi kikao.
And the witches can go in the meeting.
Wachawi wote wanajua hili.
All the witches, they know that.
Mimi nimekutana na wachawi wengi sana, wanatupa tunguli zao, wanazungumza, tunawahoji.
We see witches confessing.
Ukienda kwa Robert TV utaona hizi ratiba zote za wachawi. Wamo mule ndani.
If you go to Robert TV, they speak.
Wanazungumza. Hawachelewi.
They don't go late.
Hakuna hapana.
They don't say no.
Wakipewa amri ni amri.
They don't say no.
Hakuna samahani.
There's no forgiveness.
Lakini kuna utumishi.
But you have to save.
Wachawi wanacheza.
Witches, they dance.
Kila kikao lazima wacheze, sawa?
In their meeting, they dance.
Wamevaa uchi, wanacheza, wanazunguka.
They are naked, they are dancing.
Wote wanacheza. Wamevaa nguo zote wanavua kabisa.
They're naked.
Kama mchawi yuko hapo unaweza kunisaidia.
For those witches who are here, you can help me.
Yuko mchawi anaweza kunisaidia mara moja hapa tukahubiri injili?
And witch can help me.
Mshike jirani mbele, mwambie hasa wewe.
I say, how about you?
Kule ukiwa unataka kukuacha uchawi, unaeleza siri za shetani.
If you want to leave witchcraft, you need to speak and confess.
Ukiona bado unautunza, wewe bado mchawi, hata ukisema Bwana asifiwe bado.
If you don't want to confess the witchcraft, then you just want to leave him there.
Ningepata wachawi wawili hapa kanisaidia hiki ninachozungumza, huenda tungeokoa roho moja.
If we have two witches who can confess, it's going to be good.
Wanawahi, wanatoa, wanatii.
They go, they give, they obey.
Amina.
Amen.
Wanacheza.
They dance.
Wanazunguka, wako uchi.
They turn around naked.
Wameweka moto katikati, wameweka mkubwa wao katikati, wanamzunguka, wanacheza.
They put fire. And then the leader sitting there, and then they dance.
Lakini hawahesabiwi kwamba wamefanya kazi kwa kucheza.
Dancing doesn't count in witchcraft.
Yes. Kinachotakiwa ni kwenda kuua mtu.
What they need to do is to kill somebody.
Ukiua mtu unapanda ngazi.
And then you go to another level.
Unaonekana umefanya kazi.
And then you sacrifice and you're doing something good.
Ukienda kuharibu mama yule ukamloga akawa analia, umefanikiwa, umefanya kazi.
If you witch someone and that person starts suffering, you do something good.
Kama ukienda ukaua biashara baba yule, umefanikiwa.
If you destroy somebody's business,
Ukiua ndoa ya mama yule, umefanikiwa.
if you kill somebody's marriage,
Ukiua watoto wa mwanamke fulani umefanikiwa.
If you kill somebody's children, you go to another level.
Kwa hiyo shetani anaangalia umefanya nini.
And then the devil starts counting, what did you do?
Kucheza akuhesabiwi.
Then dancing doesn't count.
Amina.
Amen.
Sasa kama kwa shetani hivyo, kwa Mungu je?
Now, if the devil can do this, how about God?
Kwa Mungu je?
How about before the Lord?
Ukienda ofisini kwako unakofanya kazi kwenye kiwanda chochote, utahesabiwa kwa kufanya kazi.
If you go and do a work anywhere, they're going to pay you.
Huwezi kwenda kwa bosi ukacheza tu.
You can't just go and dance and play.
Bosi, haleluya bosi, nampenda Bwana toka asubuhi mpaka jioni.
Boss, boss. Hallelujah, boss. Hallelujah.
Atakuelewa?
No.
Anataka nini?
They want work.
Walokole leo kucheza sio kubaya, lakini tumepoteza muda mrefu kwenye kucheza.
But we are wasting time playing.
Hatuna matunda yoyote mbele za Bwana.
But we don't have any fruit before the Lord.
Na tumehesabu kucheza ndio tutalipwa. Hakuna thawabu kama hiyo.
We think like dancing, we're going to get paid.
Biblia nzima ieleze habari ya kwamba utapewa thawabu kwa kucheza. Hamna.
Dancing won't do nothing. You're going to sacrifice.
Kanisa linaangamia, watu wanakufa. Hapa tungetakiwa maombi.
We need prayers. People are dying.
Pastor anasisitiza maombi hapa na nimefurahi kwamba hapa Bwana ni kuomba, hata kama sijui una nini, food stamp yako umefanyaje, I don't care, lakini hapa ni nini?
Pastor said that you're going to pray. Even if they take your Medicaid, you're going to pray.
Amina.
Amen.
Safi sana. Hiyo kanisa linatakiwa kuwa fire.
The church is going to be on fire.
Linatakiwa kuwasha moto.
You have to burn.
Wachawi wakiangalia na moto unawaka kwenye kanisa hivi.
And witches, when they see fire,
Na unapoanza maombi, wachawi wote wanakimbia moja moja, nenda chooni, nenda chooni, anakaa huko nje.
and when you start praying here, all the witches, they are going to the bathroom.
Maombi yakiisha wanarudi.
And then when the prayer is done, they're coming to church now.
Wanakuja kucheza. Boss, huko hamna shida.
Hey, boss. Nah.
Maombi yanamuogopesha shetani.
And then the prayer, they scared.
Kwa hiyo ibilisi anaua huduma zote hizi,
The devil destroyed all this work.
anaua kanisa lote hili.
They destroyed the church.
Akishaona limebaki kwenye level fulani, analiacha hapo.
And then when the church remained at a certain level, and they say, which pastor is here in Idaho?
Anaangalia mchungaji gani ambaye bado ana moto hapa Idaho.
Who's that?
Wachawi wote wanakuja huko.
And the witches are going there for you.
Wakisha liangamiza, kisha liharibu, wanaliacha liko hoi.
And when they destroy the church and then, and they come, yeah, they chase for their God.
Kikao chao wanakuja wanashangilia, wanamchezea Mungu wao, wanamcheza Mungu wao.
They chase, dance.
Wanakaa tena, kabaki nani?
And then who's here?
Nani mchungaji anafundisha hapa watu waende mbinguni?
Whose pastor who's in fire? Which pastor who's in fire?
Wakimwona mchungaji fulani maombi maombi, wote wanahamia huko.
That pastor praying. They go there.
Mpaka wamuue kabisa.
They want to kill the man.
Amina.
Amen.
Sasa Yesu akasema, jamani, kazi ya shetani ndio hiyo, kuua, kuiba, kuua na kuharibu.
Now Jesus said, the work of the devil, kill, steal, and destroy.
Amina.
Amen.
Walokole tunapaswa kuwa na macho ya rohoni.
Christian, we need spiritual eyes.
Ukishaokoka wewe nia yako ni kwenda mbinguni.
If you believe in God, you're going to go to heaven.
Mungu, ishi kwa kusudi la Mungu.
You need to live for God.
Amina.
Amen.
Ishi kwa kusudi la
Live to please Jesus.
ndio, ishi God's purpose.
Live with the purpose of serving God.
Amina.
Amen.
Lazima unataka kwenda mbinguni, unajua kuna moto wa milele.
It's better. I want to go to heaven. You saw there's hellfire though.
Mungu amesema wale wote wasiotii
God said those who doesn't obey my word, they're going to go to hellfire.
wanakwenda motoni. Wasiosikia sheria za Amerika wako gerezani wote.
Those who doesn't follow the rules, the law of the country, they're in prison.
Hebu jaribu kuwaza walioko gerezani saizi,
For those who are in prison right now,
sisi hatutambui habari zao.
we don't count on them.
Tunasherekea, tunapeana zawadi, Mother's Day, zawadi.
We are in church, we are eating, we drink. We are eating.
Hatujui kuna watu huko wanalia.
We don't know that people are crying in prison right now.
Na motoni ndivyo ilivyo. Ukishaenda motoni, sisi wa mbinguni hatutajua habari zako.
If you go in hellfire, us in heaven, we don't going to care.
Wewe utakuwa ulimi unakutoka mpaka hapa.
Your tongue is out. Huh?
Niliambiwa sikusikia.
I was taught and listening. I didn't want to listen.
Ningeokoka.
I didn't want to listen.
Kama ni governor yuko huko analia.
You are crying. Ah.
Kama ni Mkongo yuko huko.
Kong, you are crying.
Kama ni Mkenya yuko huko.
Kenya, I'm crying.
Vilio vinatofautiana. Huyu huyu.
Hey, ooh, ooh, ah.
Milele.
Forever.
Sisi walioko huku hatujui habari zenu.
For us, we don't know your news.
Tunasherehekea na Bwana Yesu.
We are dancing with Jesus.
Mungu anatutangulia Bwana Yesu.
We are dancing with Jesus on the street. We are dancing, it's joy.
Furaha. Hakuna ugonjwa, hakuna kifo.
There's no sickness and death.
Kuna furaha, Bwana Yesu yupo mahali anatutangulia.
It's joy to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Woo.
Amen.
Hallelujah.
Tutakuwa mbinguni hatuna habari ya video vyenu.
In heaven, we don't need that.
Kwa hiyo ndugu zangu, ishi kwa kusudi la Mungu.
Beloved, live in the purpose of saving God.
Angalia umri wako umeisha.
Look at your husband.
Umepewa miaka 70, una miaka mingapi?
How many years are you now? How old are you now?
Umepewa miaka 70 ya kuishi.
You have few years to live.
70, leo una more than 45, 50, 60.
Maybe 45 years or 50 or 60.
How much left?
Or how much left years?
Hamna. Mwingine una 60 something, una 70 something.
Some are 60 years.
Umebakisha dakika chache tu, lakini habari una.
You have few time. You don't have time.
Uko tu unahangaika na human hair.
You are just going around.
Umeshakuwa mbibi, umechoka.
You are already old.
Lakini uko dukani. Human hair shilingi ngapi?
What's this? This wig, how much is it?
Hiyo je?
How much this one?
Hayo mameshi shilingi ngapi?
How much those makeup?
Saa imeisha.
You don't have time.
Saa zimeisha. Hebu amka.
We don't have time. We don't have time.
Muda unakimbia.
We don't have time.
Watu wakifikia mwishoni kwenye mbio wanakimbia zaidi.
When people are at the end, they rush quickly.
Lakini sisi walokole kwenye mbio, tukifika mwisho ndio tunachoka.
For us Christians, once we are at the end, we are done.
Nguvu ndio zinaisha.
We are done.
Amina.
Amen.
Tuamke leo.
We need to rise up.
Tumwambie Mungu tunahitaji mabadiliko.
Tell the Lord, we need to change.
Mwambie Bwana, nipe fursa nyingine.
Tell the Lord, Lord, give me another strength.
Amina.
Amen.
Nipe nafasi nyingine.
Lord, give me another chance.
Nataka uamsho.
I need a restoration.
Amina.
Amen.
Nataka revival.
I need revival, oh God.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana.
It's possible with God.
Inawezekana.
It's possible.
Mwanamke, mwanaume unayonisikia,
Young lady and young man, don't follow other people.
usifate watu. Fata Biblia.
Follow the word.
Mungu atakuhukumu sawa sawa na injili ya hapa kwenye Biblia.
God is going to judge you depending on his word.
Sio kutokana na ndoto ya mtu aliyeota.
It's not the dream of somebody on your life.
Leo kuna watu wanafuata ndoto za watu.
Some people are following people's dreams.
Mungu amenionyesha.
Oh, God, show me, son.
Anatuma message, share.
Share.
Nimeongea na Mungu jana. Mungu yupi?
I speak with God when?
Mungu yupi?
Which God?
Tunataka tufuate neno, sio ndoto za mtu.
We want to follow the word of God, not somebody's dream.
Biblia inasema kila binadamu atahukumiwa. Hiki ndio kitabu cha sheria.
The Bible declares everybody's going to be judged through the word.
Kitafunuliwa hiki, sio ndoto za mama fulani, za baba fulani.
Not somebody's dream or vision.
Amina.
Amen.
Ndoto nilikuja hapa mwaka jana, ilikuwa mwaka jana Bishop, pastor.
I came last year, yes.
Utakuwa bibi Bishop, mtumishi wa Bwana. Mwaka jana nilikuwa hapa.
I came here last year.
Akaja mtu akanifuata nyumbani kwa Penina.
Somebody come to Penina's house
Akaniambia Mungu ameniambia uondoke upesi hapa.
and said, God, tell me, leave here quickly, or else,
La sivyo madhara yatakupata.
or you're going to have problem here.
Nikamuuliza, mimi nimejengwa kwenye neno, nikamwambia Mungu yupi aliyesema nawe?
I said, which God will talk to you?
Mimi Mungu hajazungumza habari hizo.
God didn't tell me that.
Wala siwezi kumsikia Mungu wako.
And I don't want to hear your God.
Namsikia Mungu aliyenituma nije Idaho nihubiri Injili.
I had God who sent me in Idaho to preach. Yes.
Yule mama ni mama mmoja muotaji ndoto hapa maarufu.
That's Mama was dreaming here.
Akaniambia sasa askofu kweli kabisa, lakini sasa naomba tusaidiane kuomba ili madhara yasikupate.
Oh, now let's pray together, Pastor, because I don't want this problem on you.
Nikamwambia ha. Kwa hiyo nifanyeje? Sema sasa ufunge. Nikamwambia mimi nimekuja kula huku.
I said, no, I'm not going to fast. I'm here to eat chicken.
Mimi nitafungaje kwenye harusi bwana?
How am I going to fast on the wedding?
Nimekuja kula.
I came to eat.
Yaani hapo unaponiambia nyama zinakaangwa mishikaki.
No, I have to go eat the meat in the fridge.
Kwa hiyo siwezi kusikia Mungu wako.
I'm going to preach.
Nitahubiri, nitatoka hapa kwa wakati wa Bwana.
And I'm going to leave here when God speaks to me.
Akaja mfuasi wake, namjua, tulikutana Colorado. Mfuasi sugu huyu mama.
And then I know another lady from Colorado.
Dakika 10 zilipopita akanipigia simu. Baba, unajua huyu mama ni maarufu sana, neno lake alianguki hivi hivi.
And then she called me, Pastor, I know, Papa, this mama is a true person.
Wewe angalia madhara yasije akakupata.
You need to listen to her.
Nikamwambia Mungu wangu niliye naye
You say, my God,
akuniambia maneno hayo.
he didn't tell me that.
Ninayemtumikia amesema yuko pamoja na mimi hata ukamilifu wa dahari.
God, I'm saving, he said he's with me and he's not going to abandon me.
Yeye anaota ndoto, mimi namueleza neno.
They dream and I show them the word.
Hii ndio tofauti kati ya ndoto na maono. Ukikalia ndoto utaangamia.
If you stand on vision of dreaming somebody,
Ukianza ndoto mtu kaniambia ndio hao wanaouza maji na mafuta.
if somebody tells the dreams that don't buy dreams, oh, give me this.
Nibashirie, niambie msije mhubiri nabii.
Tell me the prophesy, prophesy, prophesy.
Prophesy, prophesy. Wanabaki kwenye takataka hizo.
They're just moving around.
Kaa kwenye neno.
Speak in the word of God.
Amina.
Amen.
Kaa kwenye neno hapa.
Stay in the word.
Biblia inasema ndoto ni makapi.
The Bible declared the dreams
Katika Yeremia 23:23 ndoto ni makapi.
are just like, amen.
Amina. Ndio maana Yesu alipokuwa duniani muda wote ni neno.
That's why when Jesus was on earth, he was just preaching, just word.
Kokote ukimtazama, yuko pwani, Yuko baharini siku tatu watu wali neno.
Word. 3 days was just speaking about the word.
Amina.
Amen.
Imeandikwa katika Torati yenu.
He was saying it's written.
Imeandikwa mahali fulani.
It was written.
Neno tu, hakuwa na haja ya kuota ndoto.
He doesn't want to dream. Uh-uh.
Sasa alikuwa sasa ni Yesu kama angetaka ndoto, alikuwa akosei.
If Jesus
Kwa sababu alikuwa anaona mtu yule yukoje, yule yukoje.
wanted it, Jesus can see this one.
Kwa angekwambia kitu kingetimia, lakini alikuwa akai kwenye vitu, anafundisha neno.
He was not. He was just speaking the word, preaching the word.
Amina.
Amen.
Lakini leo hapa ukiona Bwana amenionyesha, kila siku ni message.
Oh, God, show me every same message.
Imetoka Utah, share.
I'm Utah.
Imetoka Oregon, share.
Share, share,
Imetoka Spokane, share.
share,
Wewe unabaki tu share.
share, share.
Share. Mungu ameniambia. Mungu yupi?
God tell me which God, which God.
Muulize Mungu yupi? Anakuambia nini ambacho hakuna jipya.
There's nothing.
Kila kitu nabii Mungu ameweka humu.
Everything is in here.
Tukae kwenye neno katika jina la Yesu.
Let's stay in the Jesus' name. Amen.
Kama unaweza sema amen ya nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kwenye neno mwanangu, utapona.
Sit in the word, my daughter, you're going to be healed.
Amina.
Amen.
Siku zinaisha, Yesu anakuja.
We don't have time.
Jesus is around the corner.
Jesus is coming. He's around the corner.
Amina.
Amen.
Twende mbinguni.
Let's go to heaven.
Maanisha kuna watu wameokoka hapo wazuri sana.
We want people who believe in God here.
Mama huyu anasema mimi nilikuwa Katoliki, sijui chochote. Mama, ukitaka kupona maradhi,
She said, I was a Catholic person. I didn't know nothing.
anakuja kwenye wokovu, atukute sisi tuko imara.
Come, receive salvation and stand firm.
Amina.
Amen.
Mtu anayesalia Roma, tunajua kabisa kule hakuna neno la Mungu kabisa.
If you follow Robert, there's a word of God.
Kuna sanamu tu. Kama huko hapa ni namna hiyo, nikwambie ukweli.
I have to tell the truth.
Mungu amezuia kabisa usiabudu sanamu.
God doesn't want you to worship anything.
Kwenye dini kule hakuna uokovu kabisa.
There's no salvation there.
Amina.
Amen.
Ukiokoka unatakiwa kutoka.
If you believe, you need to leave.
Ukisema nitaendelea kuokoka huku, magonjwa yako hayataisha.
I want to believe in this. You're not going to be done.
Kwa sababu lazima ukapige, ukabusu sanamu yako, ukapige magoti, ukamheshimu mchungaji wako.
Because you have to go touch your things and pray and respect the servant.
Kitu ambacho Mungu amezuia.
And God doesn't want that.
Anasema katika Wakorinto
In Corinthians,
wa pili sura ya 6. Wakorinto wa pili sura ya 6.
2 Corinthians 2,
Tunaona ni kama hivi. Chapter 6.
2 Corinthians chapter 6,
Anasema hivi. Anasema sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 18.
2 Corinthians chapter 6, verse
14, 15.
15,
14.
14.
14 to 18. Umepata eh?
Mm-hmm.
Aha, anasema hivi, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na wasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tunaamini kwenye dini hakuna uongofu. Amen. Ukishaamini unatakiwa utafute waamini wenzio. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sio mimi, ni Biblia inazungumza habari ya sanamu. Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao.
Amen.
Tuseme wote, tokeni kati yao,
Live among them.
mkatengwe nao, asema Bwana.
No. God say,
Kwa hiyo Biblia inatutaka tutoke.
God wants us to leave them.
Ukiokoka tu toka.
If you believe, leave them.
Sote sisi tulikuwa kwenye dini Lutheran, Roman, si wapi, tulikuwa huko.
We were on those things.
Baada ya kuokoka tumetoka.
After believing in God, we leave them.
Mungu alimwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako, acha dini ya baba yako, ndio nitakubariki.
God tell Abraham, leave the country of your father. Leave the faith of your father, and I'm going to bless you.
Sasa uking'ang'ana dini, baraka za Mungu hutaziona.
But if you're holding, you won't see the blessing of God.
Hebu angalia 12 Mwanzo, Genesis chapter 12.
Genesis chapter 12.
Anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, Na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani.
Amen.
Amina.
Amen.
Kabla Ibrahim kubarikiwa alitakiwa atoke kwanza.
Before they get blessed, they got to leave.
Huwezi kusema naomba alafu unarudi kuabudu sanamu.
But you cannot intercede and then go worship the idols.
Utaziona baraka za Bwana. Amina.
Amen.
Lazima kwanza ufanye maamuzi utoke.
You need to leave the idols, and then God will bless you.
Alafu Mungu anakubariki. Yale yaliyokushinda unayashinda.
Then you can overcome.
Utaona Mungu atakuinua.
And then God is going to bless you.
Atawashinda maadui zako.
He's going to overcome your enemies.
Atawashinda wachawi wanaokutesa.
He's going to destroy the witches.
Utakuwa na power.
You're going to have power.
Utakuwa na uwezo.
You're going to have authority.
Ukisema Yesu anaitika.
If you say Jesus is going to come for you.
Amina.
Amen.
Lakini kama unaangania dini,
But if you just on holding on your idols, amen.
the choice is yours. Amina. Uamuzi
Choice is yours.
ni wa kwako.
Yours.
Lakini ukweli ndio, ukishaokoka toka kwenye dini.
If you believe in God, you're going to leave.
Ukikaa mahali hakuna neno la Mungu zuri, toka.
If you live in a church, there's no message, leave.
Wewe ni muumini huru.
You are free to decide.
Amina.
Amen.
Unapotoa ng'ombe nje kwenda malishoni, zinatembea.
When you bring the cow outside, they go and choose.
Zinatafuta malisho mazuri, zinatembea. Zikiona malisho mazuri zinakaa hapo.
If they see the good place, they stay there.
Na wewe uliokoka usikalie tu dini yangu kwa sababu ni mzee wa kanisa, ni kiongozi wa kina mama.
They just stay there. Oh, I'm just leave.
Tembea. Tembea.
Leave.
Tafuta mahali ambapo sahihi.
Find a place where they preach.
Angaikia roho yako.
Fight for your faith.
Mimi sina mbingu ya kukuweka.
I don't have heaven.
Pastor hapa hana mbingu ya kukuweka.
Pastor can't save you.
Askofu wako, bishop hana mbingu ya kukuweka.
Your bishop won't save you.
Tafuta usalama wa roho yako.
Look for the peace of your heart.
Tembea.
Walk freely.
Tembea.
Walk freely.
Kuna mtu anapiga makofi, tembea.
Walk freely. Hey.
Ndio, tembea, tafuta malisho.
Walk freely for your faith.
Tafuta malisho.
Walk for your salvation.
Amina.
Amen.
Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, kando ya majani mabichi atanilaza na atanilisha. Tembea utafute malisho mazuri.
Walk to a place where they preach the true word.
Lakini watu leo wanazunguka kwenye makanisa kutafuta vyeo.
Just leaving the church because, oh, that mama, oh, she's a leader, oh, she can.
Wanagombania tu, wewe kiongozi wa kina mama, wewe kiongozi wa vijana, wewe mweka hazina. Hii itakusaidia nini?
It's not going to help you.
Tafuta ufalme wa Mungu.
Fight for your salvation.
Leo kanisa watu wanagombana tu kwa ajili ya uzee wa kanisa, visadaka vidogo vidogo hivi, watu saba wote mnahesabu sadaka nani dola 100.
All this money, 7 people, you're counting $4 or $10.
Shingapi imetoka? 100.
How much? Oh, this one is writing.
Huyu mzee anaandika 100. Thibitisha wewe 100.
You, all of you are sitting on the offering, counting it.
Wote mnakalia visadaka vya shilingi 100. Huu ni upumbavu. Huu ni nini?
What's that?
Huu ni upumbavu.
What's wrong with your mind?
Tafuteni ufalme wa Mungu.
Fight for your salvation.
Usije kanisani kutafuta cheo.
Go look to church for the post.
Wewe waza kuomba, waza kuimba, muinue baba askofu kwenye maombi, inua familia yake.
Pray. You sing. You pray for your pastor. Pray for the pastor's house.
Hii ndio nuru ya kanisa. Ikifa hii kila kitu kinakufa.
Pray for the church.
Inua watoto wake.
Pray for his children.
Lakini unatafuta vyeo tu, mnang'ang'ana macho kwenye sadaka.
You just need the post in the church and money.
Sadaka yenyewe ziko wapi sasa sadaka?
What money is there? What money?
Sija nimetoa sadaka ya baba askofu. Si nimeiona iko wapi?
Where's the money? You give the money for pastor. Where is it?
Ni siri yangu tu. Baba askofu ni mwaminifu, wala hakutaka kwenda kufunga nyumba. Nimekuja mara ya pili hapa. Akifunga bahasha anafunga hapo, mkabidhi.
I say, close it, give to him.
Wachungaji wa sasa wanakuwa hivi, wengi wanaenda kuhesabia huko, sio wanafanya mambo gani.
They go count it there.
Sitaki kuingia huko, lakini nataka kujua, nataka kuangalia uaminifu wa mtumishi wa Mungu.
Look at this man of God with a heart.
Kwa moyo wake safi, wala hakuna mtu aliyempangia.
You got a good heart, man.
Na mimi nimekuja hapa kutafuta roho yako, sio pesa yako.
I'm here to look for your heart, not the money.
Ningekuwa natafuta pesa yako nisingekuhubiri hivi.
If I come to for your heart, for your money, I was not going to preach you.
Ningekubembeleza tu nikakwambia utafanikiwa, utabarikiwa.
Oh, you're going to be blessed. You're going to be go get married.
Mungu yupo, atakuongoza, atakuinua juu.
Oh, Jesus is going to heal you. Oh, he's going to save you. He's going to put you higher.
Mimi sija hapa kuzungumza hayo.
But in the heaven is not about that.
Nataka uende mbinguni.
I want you to go to heaven. Yes.
Amen.
Amen. Yes.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Natafuta roho yako, nimetoka across the ocean.
I need your heart. I leave the ocean.
Amina.
Amen.
Nakuja hapa kutafuta roho moja tu.
Come to have one heart.
Labda kuna mtu anakaribia kufa, atasikia, ataokoka.
Maybe there's one person who's going to die. They're going to get saved. Amen.
Amina.
Amen.
Tunashirikiana wachungaji, njoo ufanye hivi, angalau tunaweza kuokoa roho moja.
Pastor, we are talking. Come and do this.
Furaha mbinguni inasema mtu mmoja akiokoka, mbingu inasimama.
And if one person gets saved, the heaven is joy.
Hebu jaribu kuwaza.
Amen.
Mama kama huyu aliyeokoka jana akaacha, ninamuuliza unaacha roho? Anasema niko tayari. Akiokoka kanisa tunafurahia.
If this mama starts coming to church, we're going to be happy.
Kanisa zima linafurahia, linaenda kwake kumtazama, linaenda kwake kufanya maombi
Go to church, go visit her. Go and pray in her house.
kwamba tumepata mwongofu mpya.
And we find a new member in the church.
Lakini akiokoka hapa, kila mtu kazini akamwacha, Mwisho anadhoofika.
But if she believes, she's going to go home and nobody visit her or talk to her.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Tunatafuta, yani furaha yetu ni kuona watu wanatoka kwenye dini.
We want to see people leaving their ghosts.
Wana macho yao yanafunguka.
We want them to have spiritual eyes.
Wanaacha sanamu.
They leave idols, worshiping idols.
Amina.
Amen.
Macho haya ya mwili haya, hizi naked eyes, ikifunguka ukapewa ya rohoni.
We want their if they get spiritual eyes,
Unajua yule mwanamke kahaba
you see that adult lady, when she met Jesus,
alipokutana na Yesu alilia tangu anaanza mpaka wanamaliza.
cry and cry until the end.
Anajiona mdhambi, anajiona hafai.
She was just holding.
Yesu akamwacha alie tu mpaka mwisho.
She was nothing. Jesus was crying until the end.
Akasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
She said, your sins are forgiven.
Omba ukose yote, usikose mbingu.
Amen. Pray. Don't look. You can lose everything, but not the kingdom of God.
Usikose mbingu.
Don't lose the kingdom of God.
Amina.
Amen.
Mshike jirani yako mwambie, if you miss heaven, you cannot miss hell.
Hold your neighbor. Tell your neighbor, if you miss heaven, you're not going to miss hell.
Amina.
Amen.
Nakwambia ukweli kabisa, kama utakosa mbingu, huwezi kuikosa jehanamu ya moto.
If you miss heaven, you're not going to miss hell. In two places.
Kwa hiyo lazima tubadilike sasa.
Now we need to change.
Amina.
Amen.
Tuokoke sasa.
We need to believe in God.
Maombi mimi ya kukuombea hapa ni kazi ndogo sana.
For me to pray here is
Jana nimeomba hapa dakika tu, yule mama ananiambia amefunguka, amelala,
I pray. And she said, I'm delivered, I'm sleep well.
ameanza kuona mwanga.
And she can see light.
Kupona kwa Yesu ni vitu vidogo.
To be healed before Jesus is nothing.
Kikubwa ni roho yako inaenda wapi.
The big thing is your heart.
Uponyaji wa mapepo haya kwa Yesu ni vitu vidogo sana.
To destroy demons is nothing.
Ukishabadilika ukaamua kubadilika moyoni, nataka nikwambie hata ukimwi Mungu ataondoa kwako.
If you change, even if anything, God is going to do it.
Hata kansa Mungu anaiondoa kwako.
God can heal you from cancer.
Amen.
Amen.
Hata yale ambayo unaona magumu, Mungu atakupatanisha na adui zako.
No matter what situation, God is going to heal you.
Mshahara wako, sijui taxi imefungwa, ulipwi, ukiokoka vile vifungo vinalegea.
If your money has been taken, God can restore your life.
Una kazi, mama mmoja analia sema, baba wamenifukuza kazi jana.
I don't have job.
Nikamwambia nakuombea sasa hivi, lakini kikubwa badilika.
You need to change first. First.
Kwa Mungu vitu vidogo sana.
Before the Lord, that's small things.
Vidogo sana.
That's small things.
Kikubwa roho yako inaenda wapi?
But we want your heart first.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Tubadilike sasa.
We need to change first.
Tuokoke sasa.
We need to change.
Tuache dhambi sasa.
I want to abandon sin.
Maisha yetu yamekaribia mwisho.
And our life will be blessed.
Stand on your feet. Simama kwa miguu yako.
May you stand up, please.
Tuagaruke, tuaguruke.
Twagaruke hose. Twaguruka.
Sawa sawa. Tuagaruke, mnasemaje ile? Nani Mrundi hapa niambie vizuri.
Urauru.
Tuaguruke, yes.
Twaguruke.
Nitumie lugha sana pale Arizona, tuaguruke.
Okay, twaguruke chibote.
Amina.
Amen.
Sasa hebu aje muimbaji mmoja tafadhali niimbie wimbo mzuri, si ni Douglas yule alikuwa anaimba hapa. Yupo Mr. Douglas?
Where's the man who was singing here?
He's already disappeared.
We need.
Eh? Is he around? Haya, tuimbie wimbo mmoja Mr. Douglas hapa, tupate wimbo mmoja tulioimba hapa. Alafu mwambie Mungu nafasi ipo.
I tell God there's a place.
Mwambie Mungu, ukiomba tu Mungu anakubadilisha kabisa.
And if you pray, God is going to change you.
Unatoka kwa ibada hii umekuwa mtu mwingine na nguvu mpya, na Mungu anakurudishia vyote ambavyo vimeibiwa.
And God is going to restore you. God is going to restore your life again.
Amina.
Amen.
Haya, basi wakati wa fundi mitambo anatuwekea kuimba,
When they're getting ready to sing, please put your hands up.
weka mikono yako juu kwanza. Sema maneno haya: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Say, Jesus Christ, I'm a sinner.
Naomba unisamehe.
I need you to forgive me.
Naomba uniokoe.
I need to save me.
Unibadilishe.
Change my life.
Nirudishie vilivyoibiwa.
Restore my life.
Yesu, nirudishie vilivyoibiwa.
Lord, restore my life.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Sitaki dhambi tena.
I don't want sin anymore.
Nahitaji mabadiliko.
I want change in my life.
Nahitaji mabadiliko.
I want change, Lord.
Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Makofi na vigelegele.
Please clap your hands for Jesus.
Njoo mbele hapa.
You can come forward.
Quickly come forward. I want to pray for you.
Those who need prayers, come forward.
Nataka nikuombee, sogea, panga mstari hapa.
Come, I want to pray for you.
Panga mstari hapa. Unaenda kupokea kitu leo kutoka kwa Bwana.
Come, we receive.
Sogea, sogea, sogea. Panga tu mstari hapa.
Come, come.
Panga mstari kuanzia hata huko.
Come, be on the line.
Panga tu mstari hapo.
Be on the line.
Sogea mbele, sogelee madhabahu.
Be on the line.
Isogelee madhabahu.
Be on the line. Come on the altar.
Isogelee madhabahu.
Be on the line.
Aha, endelea kuja, endelea kuja.
Come for those who need prayers.
Endelea kuja, endelea kuja.
Come forward.
Endelea kuja. Leo Mungu atakugusa, yale magumu kwako yatakuisha.
God is going to touch your life and you're going to be healed.
Leo Mungu atakugusa, yale magumu kwako yataisha.
God is going to touch your life and you're going to be healed.
Amina.
Amen.
Mungu anakwenda kusema nawe kipekee.
God is going to speak to you yourself.
Sasa hivi maradhi uliyokuja nayo yanakimbia.
Now all the sickness is going to disappear.
Mapepo yanakuachia sasa.
All the spirits going to leave your life.
Majini yanakuachia sasa.
All the kingdom is going to leave your life.
Endelea kuisogelea madhabahu.
Come on the altar.
Nyanyua mikono yako uliyopo hapa juu.
Please put your hands up.
Sema Yesu,
Say, Jesus Christ.
leo mwisho wa mateso yangu.
Oh, this is the end of my suffering.
Leo unaniponya.
Lord, you're going to heal my life.
Ndoto chafu,
All the bad nightmares, all the work of witchcraft, they're going to leave my life.
kazi za wachawi ziondoke kwangu. Nahitaji uponyaji.
I need your healing.
Nahitaji uzazi.
I need to have my own child.
Yesu nisaidie.
Lord, help me.
Amen.
Amen.
Weka mkono kwa kichwa.
Put your hands on your head.
Ninaomba bila maji wala mafuta,
I pray without nothing.
isipokuwa kwa jina la Yesu wa Nazareth.
I just pray in the name of Jesus.
Weka mkono kwa kichwa, ninaomba.
Put your hands, I'm going to pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima ndani ya wanawake hawa.
Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, I declare healing in the life of your people.
Naachilia uzima ndani ya wanaume hawa.
I declare healing in the life of your people.
Kila mapepo, kila maumivu, kila mateso, kila vifungo, shetani ashindwe.
Any evil spirit, any witchcraft, any suffering, any boundary with the devil to be denied.
Majini yahame, majini yahame, majini yahame, majini yahame.
In Jesus' name. Any old adults, all the adults, all the adults, they need to leave.
Toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini.
They need to leave. All spirit need to leave. All evil spirit need to leave. All spirit need to leave.
Achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa.
Leave these people. Leave these people. Leave these people.
Mapepo, toka mapepo, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka mapepo, toka majini.
Leave right now. Leave spirit. Evil spirit leave. Evil spirit leave. Evil spirit leave. Leave spirit. Evil spirit leave.
Achia watu hawa, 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 achia watu hawa.
Leave these people. Leave them free. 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 Leave them free.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus. In Jesus' name. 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 In the name of Jesus.
Achia watu hao, achia watu hao, toka majini, toka mapepo, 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 toka majini, toka mapepo.
Leave them free. Leave them free. You spirit leave. Leave right now. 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 Evil spirit leave. Evil spirit leave. Leave right now. Evil spirit leave.
Achia watu hao, toka majini, toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini.
Leave them. Leave them free. Evil spirit leave. Leave them free. Leave them free. Leave them free.
Sikoseliame ndani ya mtoto huyu. Toka majini, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo.
Evil spirit leave. Leave right now. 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 Leave right now. Evil spirit leave. Evil spirit leave.
Achia watu hawa, achia watu hawa, achia matumbo haya, achia migongo hii, achia miguu hii, achia watu hawa, viungo vya siri, viungo vya uzazi, toka majini, toka majini, katika jina la Yesu.
Leave them free. Leave them free. Leave them. Leave their back. Leave their feet. Leave them free. Leave them. Leave them. Evil spirit leave. Leave them free. In Jesus' name.
Sema amen.
Say amen.
Sikiliza, niangalie. You are free.
Look at me.
Do something you could not do before. Do some exercise. You can try to bend down and sawa sawa, inama, inuka.
Unaweza kukunjama. You can rise up and you
Amina. Nyanyua miguu yako.
can put your feet up.
Wakati unatuimbia wimbo wote wa kuchangamka, sijui wimbo gani,
When they sing,
wewe unarukaruka. Usikae hivi ulivyokaa.
you can look. You can look.
Amina.
Amen.
Fanya ambalo kuweza kufanya kabla.
You can do what you cannot do.
Utaona tayari.
You're going to see everything.
Amina. Kama ni mgongo, fanya hivi.
If it's your back, if it's your feet, just do it.
Kama ni miguu, inyanyue. Kama ni kichwa, nyanyua.
Just move around.
Amina. Unaenda sasa unafanya ambalo huwezi kufanya.
Just go around.
Fanya mambo huwezi kufanya.
Yahweh, Yahweh, kumama, Yahweh, oh Yahweh,
Ehe. Haya.